Block 89.
Esma Platnumz, umekuwa na ukaribu na mawifi zako wa nyuma, kina Wema, tumeona na ni vitu ambavyo tunaviona every now and then.
Yeah.
Kitu gani cha tofauti na hao wote ambao wamepita ambacho nakiona Tanasha anacho?
Ana tofauti nyingi sana.
No question.
Yeah. Kwa sababu tofauti alizokuwa nazo tumewaona kuna wengine mawifi zangu walikuwepo wengine, kila mtu ana tofauti zake. Lakini huyu kwanza sio mtu wa drama. Anaweza kakaa hata wiki mbili umuone na post. Angekuwa mtu mwingine ile nyumba ile ya pale ya Mbezi tungeona kila kona.
Isingeamini.
Hivi unajua sasa hivi hamna mtu anayejua nyumba ya Nasibu kila kona. Hajui, lakini angekuwa mtu mwingine hapa tungeona kona zote.
Ndio.
Nakubali.
Yaani unajua kona zote tungeziona.
Eh,
Yaani ukipiga picha unaambia hapa kwa Nasibu. Lakini sasa hivi unaweza kupiga picha kwa Nasibu na mtu asijue kama ni kwake. Yaani tungeona mpaka chooni. Yaani kona zote tungeona. Kwa hicho nachompendea yule msichana, kwanza humuoni hata akija.
nakubali.
Yaani picha zake tu atajipiga self. Yaani hataki kwanza nyumba yake iwe kila, yani nyumba ni ya kwako, sio ya watu watizamaji.
Nakubali.
Ya, yani ndio hicho nachompendea, sio mtu wa show off. Ni mzungu, yani yeye ni half caste wa kizungu, alafu pia ni ana uzungu wa kwenye roho.
Eh.
Yeah.
Kachanganyika lakini ni mzungu. Yani sio mtu wa show off.
Okay.
Yeah.
Mama, you're smiling.
Kamdefine vizuri.
Mama is smiling. Mama, ni kitu gani kinakuvutia kutoka kwa Tanasha?
Mbona mama anacheka?
Eh?
Nakubali.
Mama.
Simshauliza.
Si, huyo ni Esma. Wewe ni mama.
Hata mimi nikijibu ndo vile vile, kwa sababu anavyoongea Esma ndo na mimi naviona hivyo hivyo. Sasa siwezi kuvijibu tena na mimi.
Labda kuna vya ziada.
Hamna.
Block 89.